Joto la kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 nchini limeanza kupanda, ambapo Aprili 28 mwaka huu Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini ya Kiislamu na Kikristo inatarajia kufanya kongamano kubwa la kuhamasisha amani katika taifa. Henry Kavirondo anaripoti.
Kamati hiyo inatarajia kufanya kongamano hilo la uelimishaji kutokana na historia ya vurugu zilizojitokeza katika chaguzi mbalimbali zilizopita ambazo huenda zingehatarisha amani ya taifa iwapo hatua ya kudhibiti hali hiyo isingechukuliwa. Askofu Charles Sekelwa na Shehe Hassan Kabeke ambao ni viongozi wa kamati hiyo wamekutana na waandishi wa habari jijini Mwanza kutoa ufafanuzi wa kongamano hilo litakalofanyika Jumamosi hii katika viwanja vya Furahisha jijini hapa.
Tunaamini kabisa ya kwamba amani ndiyo msingi wa mafanikio ya kila jambo katika mafanikio, maendeleo, uchumi wa nchi yeyote. Amani inapotoweka na vurugu zinachukua nafasi yake, mfanyabiashara hatafanya biashara.
Na sisi viongozi wa dini tunajiona ni sehemu kubwa ya amani, kwa sababu sisi tunawaongoza watu kwenye sala kule. Sisi tuna mikusanyiko yetu. Kama amani hakuna, maana yake hakuna Mkristo atakayekwenda kanisani wala hakuna Muislamu atakayekwenda msikitini. Kwa hiyo haya mambo tunayajua, na ndiyo maana nikasema
nalo suala la muswada wa sheria ya mahakama ya kadhi unaotarajiwa kurejeshwa katika bunge lijalo mjini Dodoma likaibuka.
Nani ameshachinjwa, nani kishakatwa mikono, ni vitu ambavyo vinahusu mambo yetu mahsusi sisi kama Waislamu, ambaye haimgusi kabisa Mkristo wala sio kwa Mkristo. Kwa hiyo hili swala tunaenda kwa subira na taratibu, wenzetu tutakuwa tunaelimishana.
Tunatazamia kutangaza na kufikisha ujumbe kwa watu wa vyuo vikuu, maraisi wanafunzi katika vyuo vikuu, lakini pia hata wale wakuu wa vyuo na maeneo ya walemavu.
Kongamano hilo lenye kauli mbiu isemayo tunakula pamoja, tunacheza pamoja na tunaishi pamoja katika nchi moja litaongozwa na maaskofu 10 kutoka katika mabaraza yote ya Kikristo na mashehe 10 kutoka mabaraza yote ya BAKWATA pamoja na taasisi mbalimbali za Kiislamu. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.